Mkoi TV.
Bwana Yesu asifiwe sana, nawasalimia kupitia jina la Yesu. Mimi nianze kujitambulisha kwa majina yangu. Naitwa Pastor Philipo Rwendera Gregory, ni mzaliwa wa mkoa wa Kagera, wilaya ya Bukoba vijijini, kijiji kimoja kinaitwa Kianguge. Hii kitongoji Kianguge, kijiji Kiema. Mimi safari yangu ya utumishi imeanza toka mwaka 2010 nikiwa mwanafunzi. Ndo wakati nimemaliza masomo yangu ya kidato cha 4 ndipo nilipokutana na Bwana Yesu. Wakati nimekutana na Bwana Yesu, basi nikaanza, Mungu alinipa kipawa cha kuwa ninaombea watu na watu wanaponywa. Sasa nina ushuhuda mwingi, ni mrefu sana, ni ushuhuda mrefu, lakini nataka nianzie pale ambapo ni jambo gani ambalo limenileta Mkoi TV. Nina mambo kadha wa kadha ambayo ningependa nishuhudie ili watu wapate kuyafahamu na then yaweze kuwasaidia. Mimi baada ya kumaliza kidato cha 4 nilisoma huko shule moja inaitwa Maruku, iko Bukoba vijijini. Basi kwa bahati nzuri nikawa nimemaliza kidato cha 4. Basi nikaja Dar es Salaam. Nilipokuja Dar es Salaam mimi nilitaka niwe askari. Nilitaka niwe askari au niwe mwanajeshi. Nilipofika nikapokelewa pale Ubungo, ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kufika jiji la Dar es Salaam. Nikapokelewa na mjomba wangu. Kulikuwepo na mjomba wangu mwingine alikuwa anaishi Chanika, akawa mke wake ameniambia na connection anaweza kanifanyia mpango wa kuingia katika jeshi la polisi. Basi akanishauri akasema, kwa sababu umemaliza form 4 na una marks nzuri, uende ukasome chuo cha kompyuta. Nikawa nimeenda pale Dar es Salaam Computing Center, nikawa nimesoma pale, nikasoma kompyuta, nikapata ujuzi wa kompyuta. Kipindi namaliza ule ujuzi wa kompyuta ilikuwa ni mwezi wa 8. Yule mama akaniita akasema imeshindikana. Basi kwa kweli nilijisikia vibaya lakini nilikuwa na tumaini kubwa, nilikuwa namwamini sana Yesu, nilikuwa nampenda sana Yesu. Basi baada ya hapo mwezi wa 8 nikawa nimepata kazi sehemu fulani kwa ndugu yangu ana kampuni moja, nikawa ninafanya pale kwenye kampuni. Baada ya wiki 2 nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia, kwa nini usiendelee na shule? Basi nikauliza shule ambazo zinapatikana jijini Dar es Salaam, katajiwa shule nyingi, lakini mimi nikaipenda shule moja inaitwa Jitegemee JKT High School ambayo iko pale Mgulani. Basi nikawa nimeenda pale Mgulani, ilikuwa tarehe 30, nikaongea nao, wakasema sasa mbona umechelewa? Kwa sababu kipindi hicho watu walikuwa wanaingia kidato cha 5, ilikuwa ni mwezi wa pili, sasa inakaribia mwezi wa 9. Ila mimi kwa sababu nilikuwa namwamini sana Mungu, nikasema niko tayari kuja kusoma hiyo miezi iliyobaki. Wakasema labda uje usome uanze tarehe 2 mwezi wa 9 ili ikifika Januari basi ndo uanze rasmi kidato cha tano. Akasema hapana, mimi naingia hivyo hivyo. Basi tarehe 2 nikaanza pale kidato cha 5. Kiukweli nili struggle sana, nikawa silali, nasoma, natokea Ubungo Msewe. Kipindi hicho napanda magari mawili, natoka Ubungo, natoka pale Msewe na ninatembea mpaka pale kituo kinaitwa Kibo, napanda mpaka Kariakoo, Kariakoo napanda mpaka Mgulani. Baada ya hapo nikahamia Chanika, kulikuwa na matatizo hapo kwa mjomba, nikahamia Chanika. Nilipohamia Chanika nikawa nasoma Jitegemee, baadaye nikahamia Sabasaba. Mungu akanisaidia, nilivyoingia form 6 nikawa nashika namba 1, na kwa sababu ile shule pia ilikuwa inachukua walimu wa part time ambao walikuwa wanakuja kufundisha pale. Mimi nilikuwa naweza sana somo la history. Kuna mwalimu akawa ananiajiri na wafundisha wanafunzi wenzangu na ananilipa kwa kila kipindi ambacho nilikuwa nikifundisha. Baada ya hapo Mungu alinisaidia, lakini kipindi nikiwa shule nilikuwa najulikana kama mchungaji, maana watu ambao wamemaliza Jitegemee mwaka 2013 mwezi wa pili watakuwa wananifahamu mimi Philipo. Nilikuwa najulikana kama mchungaji, nilianzia fellowship pale za asubuhi Morning Glory, ambapo tulikuwa na sehemu tuliubatiza jina kama sehemu ya kutazamia, ndio tulikuwa tunaenda pale kufanya maombi. Na kweli Mungu alikuwa anaponya, Mungu alikuwa anafungua wanafunzi. Sasa kuna kisa kimoja kikatokea pale shuleni. Siku moja kilikuwa kipindi cha dini, ilikuwa siku ya Alhamisi. Sasa madarasa yamepakana. Mimi nilikuwa nahubiri Kasfeta. Baada ya kufanya maombi sana pale, nilipofanya maombi watu wakalipuka mapepo, kulikuwepo na dini nyingine, kulikuwepo na madhehebu mengine, watu wakalipuka sana mapepo. Wakawa wanabebwa. Mama mmoja alikuwa ni nesa, anasema waleteni huku, Wodini huku tuwafiche, maana alikuwepo askari mmoja pale alikuwa anaitwa Ndia Mkama, akijua itakuwa ni shida. Na kweli alivyojua Ndia Mkama akatuita, tukaandika statement, akatupeleka kwa mkuu wa shule. Kipindi hicho alikuwa anaitwa Mkisi, alikuwa ni Lieutenant Colonel Mkisi. Akataka kutufukuza shule siku ambayo anataka atoe maamuzi. Basi Mungu akasaidia, akawa amefiwa na shangazi yake, akawa amesafiri ameelekea Mbeya. Ile kesi akamwachia afande mmoja ambaye alikuwa ni makamu mkuu wa shule ambaye alikuwa anaitwa afande nimemsahau kidogo. Basi huyu makamu wa shule akatuita. Alivyotuita akawa ametuoji, akatuambia bwana, si mimi nishai kuokoka. Kwa hiyo kama mnahitaji kuwa mnaombea watu, muwatoe nje, muwapeleke sehemu. Na kweli nikatengeneza mtandao, nikaenda pale Sabasaba pale nikawa nimeomba kanisa moja la FPCT nadhani, nikawa napeleka wagonjwa, nikawa nawaombea wanapona. Na hata haya maelezo nayotoa, ukifika pale Jitegemee wa 2013 unaweza kukuta hata barua yangu ikiwa kwenye faili, maana tulitaka kufukuzwa kwa sababu ya kuombea wanafunzi na kupona. Kwa hiyo nikaendelea, tukawa tumemaliza kidato cha sita. Kidato cha sita nikawa nimepangiwa kwenda jeshini Kigoma, ndo kwa mujibu wa sheria imerudi. Nikaenda kambi namba 821 KJ pale Bulombora Kigoma. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuingia Kigoma. Tukakaa pale miezi 4. Then tulikuwa tumesaini miezi 6, lakini serikali ikabadilisha kwamba miezi mitatu mitatu. Tukawa tumerudi mtaani. Nikawa nimefaulu. Nilipofaulu nikapangiwa chuo kikuu kule Mbeya mjini. Chuo hicho kinaitwa TEKU, Teofilo Kisanji University. Nikawa nimeenda TEKU nikiwa namwamini Mungu, naendelea kumtafuta Mungu, naendelea kuhubiri. Mimi wito wangu ulikuwa ni kuhubiri mashuleni. Kwa nazunguka mashuleni, naombea wanafunzi, nafungua wanafunzi, nawafundisha habari njema. Na wengi sana waliweza kumpa maisha Yesu. Lakini hapo kabla sijaendelea, mwaka 2011 Mungu alinipa maono akasema, unasoma lakini wewe utanitumikia, maana nimekuchagua ili upate kunitumikia. Sasa wakati nasoma ile sauti ilikuwa inanijia sana. Nikasoma, nikaendelea na utumishi pale Mbeya mjini, nikawa nasafiri sehemu mbalimbali. Kwa kweli mambo yalikuwa ni mazuri kwa sababu nilikuwa situmii muda mwingi darasani, lakini nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa ninafaulu. Nakumbuka semester ya kwanza nilipata GPA ya 4.1. Haikuwa kawaida kwa sababu nilikuwa sikai darasani mpaka walimu wakanijua kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo hata nisipoonekana lecture wakawa hawawezi wakanifanya chochote. Mungu tu akawa amenipa kibali mbele yao. Wakati nimesoma, nimemaliza chuo, nilivyomaliza chuo nikawa nimekuja Dar es Salaam. Dar es Salaam kuna mama mmoja pale Mabibo, sehemu inaitwa Royola Mabibo mwisho, akawa amenikaribisha kwake, nikafanya maombi, yule mama akaponywa. Alipoponywa akawakusanya na watu wengine ambao walikuwa wana mateso. Nikaombea watu wa dini tofauti tofauti wakapata kumpokea Yesu, tukapata watu 15. Sasa tukaamua tuanzishe huduma pale. Tukaanzisha huduma. Tulivyoanzisha huduma, nimefanya ile huduma kwa kweli, ujue mpenzi msikilizaji, huduma ya kweli njia yake sio rahisi. Kuna vitu ambavyo unaweza ukavirahisisha, lakini utumishi kama hujamsikia Mungu, ukiingia kichwa kichwa ndo unakuta hivyo unaanza kufanya biashara katika nyumba ya Bwana. Sasa nikaanza pale huduma, nikaweka maturubai, nikaanza na washirika 15. Wakati huo mimi ninaishi Sinza. Sinza, sehemu inaitwa Kumekucha, kwa mama yule aliyeponywa kwa mtoto wake. Mtoto wake ni producer mkubwa pale Sinza Mall pale karibia na Wanyama Hoteli. Nikiwa pale naishi pale, yule kaka alikuwa amepanga chumba kimoja na sebule. Kwa hiyo mimi na mke na mtoto, mke wake ameokoka ananiheshimu. Kwa hiyo mimi nikawa nabadilisha nguo chooni, natoka naenda. Wakati mwingine natembea kutoka Sinza Kumekucha mpaka Mabibo Royora nafanya huduma. Ndani ya miezi 6 nikawa nimepata huduma kanisa moja liko pale kibanda cha mkaa kwa mama mmoja. Nikafanya pale huduma, nikakutana na mchungaji kwa mchungaji msaidizi. Akawa ameniambia, Mungu ameniambia kwamba unaweza ukanisaidia. Mimi nimekuzidi umri, yule baba ananiambia, na nimekuwa mchungaji wa muda mrefu miaka 18, lakini sijawahi kumiliki kanisa kuanzisha huduma. Nashindwa namna ya kuanzisha, ila Mungu amesema unaweza ukanisaidia. Basi nikamwambia yule baba tuliombee. Tulivyoomba Mungu akaniambia hapa tu nilikupitisha, muachie kanisa huyu mtumishi. Nikampa yule pastor anaitwa Pastor Ruge, mpaka leo yupo. Ukishuka tu pale kituo cha Mabibo msikitini ukamuuliza Ruge, Nitakwambia hii huduma nilionayo 2016 aliniachia mtumishi wa Mungu anaitwa Philipo. Nikawa nimemwachia ile huduma. Basi kuna baba nilikuwa nawasiliana naye kupitia kwenye mtandao, alikuwa kule Kagera, wilaya inaitwa wilaya Muleba. Na unavyojua mitandao ukitumia vizuri inaweza ikaleta faida. Yule baba nikaenda, nilikuwa nimeenda kwenye harusi ya mdogo wangu 2017. Nikaenda kufanya huduma kwake. Kwa kweli Mungu akajitukuza, akaponya watu, akafungua watu, akanipenda, akasema sasa huu, akanishawishi toka Dar es Salaam. Na mimi nikama Dar es Salaam kwa sababu maisha yalikuwa magumu. Ninaishi kwa kutegemea watu, na ninakaa kwa mtu, ninabadilisha nguo chooni. Hivyo yani nilikuwa na stress, japokuwa nilikuwa naamini ipo siku Mungu atanitokea. Basi nilivyorudi kwa yule baba, akawa ameniahidi kwamba atanipangia chumba, lakini matokeo yake nilipoenda akawa ananilaza store ya unga, akawa nalala mle, nikavumilia, nikawa nafanya huduma kwa uaminifu, tunamwombea usiku, huduma ikakua. Lakini akawa amenitoa kwenye huduma, akasema yani akawa ameweka vizuizi kwa sababu aliona watu walikuwa wakinipenda. Basi mimi nikaacha kwenda kanisani kwake. Nilivyoacha kwenda kanisani kwake na nikama nyumbani kwake, mama mmoja kanisani akanipangia chumba na sebule, kulikuwa mwalimu mmoja akanipa godoro, nikaanza kulala pale. Sasa alivyoona nimeondoka, akaita kikao pale. Alivyoita kikao, kumbe tayari yeye alikuwa ameshaingia kwenye nguvu zingine tayari. Maana tulivyokuwa tukifanya maombi yale inakuwa kama tunafanya kinyume na maana Biblia inasema nuru na giza haviwezi vikakaa pamoja. Kwa hiyo akawa anaona kama anamharibia mambo. Kwa hiyo akawa amesema maneno pale, huyu hatakiwi hapa na nini. Sasa yule mwalimu aliyekuwa amenipa godoro jioni akaja kulichukua kwa sababu alikuwa ni kiongozi pale, aliogopa. Mimi nikaanza kulala chini, kalala chini, kalala chini. Alikuwepo jirani yangu mmoja, alikuwa rafiki yangu. Siku moja ukatokea msiba, nikaenda naye rafiki yangu. Ule msiba ulikuwa ni wa mwenye nyumba. Kumbe mwenye nyumba na ndugu yake anafanya kazi bomani. Nilivyoenda kulala pale, tukawa tunapiga story usiku, ninaongea vitu. Sasa yule ndugu yake alikuwa yupo kwenye kitengo cha IT, ni IT wa wilaya. Akasema, ah, wewe mbona mzee unaonekana msomi? Kamueleza bwana hivi na hivi na hivi. Basi akawa ameniambia kuna kazi za kusajili vitambulisho vya NIDA, uje bomani kesho nitakupeleka kwa afisa NIDA. Akawa amenipeleka kwa afisa NIDA, namkumbuka alikuwa anaitwa Lingo. Walikuwa sifa moja ilikuwa mojawapo kwamba usajili watu usajili mtu mmoja kwa dakika 7, ila mimi nikasajili watu wawili kwa dakika 6. Kwa hiyo nikapata sifa, nikapewa kuwa ni team leader. Ikafika wakati tukasambazwa vituoni. Sasa cha ajabu, siku ya kwanza tumefika pale, watu wananiita mchungaji, mchungaji, nikapiga maombi pale, tukalala usiku, nikaota ndoto kwamba nimefukuzwa kazi. Nikaamka asubuhi nikawaambia, bwana mimi nimeota nimefukuzwa kazi. Wakasema labda ni shetani tu. Sawa, tukaomba pale, tukaomba. Na nikabahatika kuhubiria watu kaza wa kaza, maana niliokuwa nawasajilia ambao walikuwa nawasajili kwenye vitambulisho vya NIDA, wengine walikuwa ni wajawazito ambao wamepitiliza, lakini nawaambia jioni mje hapa hapa chumbani nitawaombea, kwa sababu kila mtu alikuwa na chumba, wakija nawaombea, wanakwenda kujifungua, ambao miguu inauma, wana kisukari nawaombea, Mungu anawaponya. Baada ya miezi miwili ikatokea tu nimeitwa kwamba bwana, kazi ndo basi tena. Nikakumbuka ile ndoto, wala mimi sikuumia, nikasema sawa. Nikarudi nyumbani. Nirudi nyumbani, hapo sijamwacha Yesu. Nikarudi nyumbani, nikampigia mama, mama akampigia mama mmoja, mama mkubwa huko Dar es Salaam, ni mtu ambaye ana pesa nyingi sana na anajulikana, japokuwa siwezi kumtaja. Basi akasema kuna nafasi, katika ofisi ya IGP, kipindi hicho akiwa ni Sirro. Sasa inspector mmoja ndo alikuwa amemwambia, na Sirro alikuwa ni marafiki zake. Kwa hiyo akasema huyu kijana kama ana cheti cha chuo kikuu, degree yoyote, lakini amepita JKT, basi mnaweza mkafanyaje, mkamleta na mwenyewe nimuingize, ni nafasi mbili tu. Basi nilivyoitwa nikaenda nikakaa mwezi Dar es Salaam, nikakutana na inspector mmoja ambaye anamwakilisha Sirro, nikaongea naye, kamaliza hapo nikarudi kule Muleba. Sasa nikafikiria nakaje Muleba, kwa sababu nikapewa wiki tatu, kwamba wiki tatu utakuwa unaitwa unapiga interview afu then unaingia kazini. Nikasema bora tu niuze vitu, nikauza vitu vyote, nikaenda Mbeya kule nilipokuwa nasoma na nilipokuwa nakaa, kuna ndugu yangu mmoja, nikaenda pale nikawasalimia, nikamsalimia mchungaji wangu wa Mbeya, nikakaa pale. Si muda wakaniita tena. Walivyoniita tena wakasema andika barua nyingine, nikaandika, nikarudi tena Mbeya, nimekaa, wakasema bwana nafasi imeshindikana kwa sababu rais ambaye alikuwa ni marehemu John Pombe Magufuli JPM akasema hizo nafasi wapewa ambao walijenga ukuta wa Mererani.
Kwa kweli ilikuwa ni ajabu sana, maana nimeshauza vitu, nimeshatembea huku, nilijisikia vibaya sana. Ila hapo ninaendelea kuhudumu hapa na pale nikiitiwa huduma. Nikajaribu kutafuta eneo Mbeya nianze huduma wapi? Hapana, nikaamua nitoke kule. Nikaamua nitoke Mbeya, nikaja Dar es Salaam tena. Sasa nikarudi kwa yule kijana wa studio ambaye tayari alikuwa ameshahama kule, amehamia sehemu moja kama unaelekea Tandale Uzuri. Nikaenda kule, yeye ni mtu wa watu, anaishi na vijana wengi na mimi nalala humo humo sebuleni. Begi langu nakaa chumbani, nikitaka namwambia mke wake analeta, anabadilisha nguo, naondoka. Sasa maisha yakawa magumu mpaka nikamwambia Mungu, kwa nini Mungu unanitesa? Kama ikiwezekana, kwa nini usiniache nikafanya kazi? Kwa sababu mimi msikilizaji, kiukweli sikupendaga kuwa mchungaji, kwa sababu nilikuwa najua kwamba huo ni wito mzito ambao lazima kabisa Mungu amekuita. Mimi nilikuwa sijawahi kuwaza, nilikuwa nimesema utumishi nilionao nifanye kazi, ninunue vyombo, then siku za likizo nabeba vyombo naenda vijijini, kwa sababu nilikuwa napenda sana kuhubiri vijijini. Naenda vijijini nahubiri, nikishahubiri na waachia wachungaji wa shirika naondoka. Lakini siku moja nikawaza, nikasema sasa hapa ili Mungu aniache, nitanunua pombe ninywe, nitakunywa pombe. Lakini pembeni pale alikuwepo dada mmoja, walikuwa ni wengi, lakini walikuwa ni wale wanaojiuza wale. Nikasema bora tu kwa sababu alikuwa ananisumbua, kwa sababu bora nimkubalie, nikilala naye nikanywa pombe Mungu ataniacha niwe mtu wa kawaida. Usiku wa manane nikasikia sauti inaniambia, unataka kufanya nini? Hapo nikashtuka kabisa, yani nikajisikia kama nimeishiwa na nguvu, nikaanza toba, nikatubu, nikatubu, nikatubu. Kesho yake nikaenda kwenye tuition center, kwa sababu mimi ni kwa taaluma ni mwalimu, kwa taaluma yangu by profession. Sasa nilivyoenda pale nikaomba kazi, wakasema umepata, fanya interview. Sasa ikatokea sauti, hiyo sauti ilishanitokeaga nyuma. Nilikuwa nimekisahau kipengele. Kuna ndugu yangu ana shule aliniita nikafanya interview, tukapatana. Siku ya kwenda kufanya mapatano ya kusaini nini, niko nimemsubiri, anasema nakuja, nikasikia sauti inaniambia, si sauti ya kuhisi, ni sauti kama ya mtu lakini ya upole, unafanya nini hapa? Nimekwambia nenda ukanitumikie. Nikatoka pale nikakimbia, hata sikuelewa ambacho kilinikimbiza. Mpaka yule mama akaniambia, wewe umeitwa, usijicheleweshe, nenda ukatumike. Sasa na siku hiyo ambayo niko pale Sinza nimefanya interview, nikasikia sauti ile imerudi. Nikaamua nimshirikishe yule kaka. Kaka yule ana roho nzuri, alikuwa anakaa naye, akasema kuna askofu Zanzibar, askofu wa makanisa ya Pefa anaitwa Daniel Kuilemba, nenda kule atakusaidia. Kweli nikakata tiketi ya boti, nikaenda Zanzibar. Nilifika Zanzibar akanipokea yule baba, akanifikisha guest. Kesho yake tukaongea, akasema sasa nakupa kazi kwa sababu ana shule pale, nakupa kazi hapa, utakuwa unafanya hapa kazi, alafu utakuwa utanisaidia, utakuwa mchungaji wa mahali hapa, mchungaji kiongozi, mimi nitakuwa askofu kwa sababu yeye ni askofu. Nikakubali. Wakati niko nafanya interview kwenye chumba cha mtaaluma academic office, nikasikia sauti imerudi tena, nimekwambia rudi bara unitumikie. Nikaacha kuandika, nikamwendea yule askofu, nikamweleza bwana askofu ni 1 2 3, nikampa historia. Askofu akasema usishindane na Mungu utapata madhara, rudi utumike. Akawa amenipa nauli, nimerudi Dar es Salaam. Akaniambia ukiwa tayari kutumika niambie, nitakutumia vitambulisho. Basi nikawaza sasa kwamba bora nirudi kule Muleba, kwa sababu wakati niko Muleba kwa yule mchungaji kuna sehemu tulikuwa tunaenda kufanya fellowship kijiji kingine. Kwa nikampigia yule mama ambaye nilikuwa nafanya fellowship, nikamwambia nakuja ili tufanye fellowship. Akasema ni bora mtumishi, maana tumeteseka sana huku, wachawi wanatusumbua. Sasa kipindi hicho nakaa na mjomba, mjomba mke wake alikuwa ametoka kidogo. Kwa hiyo mjomba anavyoondoka asubuhi ananiachia shilingi 4,000. Sasa natakiwa nipate 60,000 ya kurudi Bukoba. Kwa hiyo nilichokuwa nakifanya, nakula 1,000, nanunua vitafunwa na juisi, nakula 3,000 natunza, ili ikifika 60,000 nikate tiketi nirudi Bukoba nikafanye huduma. Lakini mjomba alipokuwa anaishi kulikuwepo na wapangaji pale. Kijana mmoja alikuwa anasoma pale Mlimani Engineering, alikuwa anaitwa Paul. Nikamueleza, nikamwambia mimi mtumishi, nikamwonyesha na CD zangu, akafurahi. Nikamwambia sasa mimi natafuta nauli, ila nataka niwe nakula kwako 4,000 nzima naitunza. Akasema haina shida. Kwa hiyo nikatunza nikatunza mpaka kama 120,000. Nikakata tiketi, nikabaki na 60,000. Nikaenda nikachukua chumba 25,000, nikapanga. Sina kitanda, sina godoro. Jumapili iliyofuata nikaenda kwa yule baba na yule mama ambapo nilikuwa nafanya fellowship. Nikadhani nikifika nitakuta watu wengi. Nilivyoenda nikamkuta yeye mama, baba na watoto. Nikakata tamaa, nikamwambia mimi sintorudi tena. Ilipofika tena Jumatatu nikauza simu.
Kipindi hicho zilikuwepo hizi Tecno WX3. Nikauza simu ili nirudi Dar es Salaam. Ile simu sijui ile ilienda wapi, yote nikatumia, sikujua nilitumiaje. Ijumaa yule baba akaniita, nikaenda nikakuta watu 8. Sasa hapo ni kijijini. Tukafanya pale maombi, watu wakadondoka mapepo, wakagaragara, TV zinataka kupasuka. Nikamwambia sasa tutafute eneo kubwa. Akasema kuna kaka yake anafanya kazi Dar es Salaam, anafanya TANESCO. Akasema nitamuomba tupe nyumba, maana nyumba ilikuwa na sebule kubwa kama ukumbi. Basi tukaenda pale Jumapili tukafanya ibada watu 20, tukaanza kuongezeka kuongezeka, ndani kama 80 watu wanakaa chini. Tukafunga turubai nje, tukawa watu kama 280. Sina chombo chochote cha kipaza sauti, lakini Mungu alikuwa ana operate katika nguvu za ajabu sana. Ujue mpenzi msikilizaji, nataka nikwambie, unapokiona kitu feki jua original ipo. Unapoona hawa watu ambao wanasemekana ni watumishi wa uongo, huko mbele tutawaona, jua watumishi wa kweli wapo na Mungu anawatumia. Kutumiwa na Mungu sio kujulikana. Kuna watu hawajulikani, lakini wana Mungu wa kweli na Mungu anawatumia. Wakati wa kujulikana ukifika, watajulikana tu, kwa sababu Mungu anafanya kila jambo kwa makusudi yake na kwa wakati wake. Sasa nikiwa kule kijijini, kwa kweli nikahudumu, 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 nikawa watu wengi, tukatafuta eneo, tukajenga kanisa. Watu wakanichangia kupitia mitandao ya Facebook, wakachanga. Yani nilikuwa nashangaa tu watu wanatoa hela, wanatoa hela, wanatoa hela, wanatoa hela, wanatoa hela. Basi sasa wakati tukiwa chuo tulikuwaga, kipindi tukiwa chuo tulikuwaga na fellowship. Kuna chuo cha Mzumbe, kuna chuo chetu, kuna chuo cha Musti, kuna chuo, tukawa tunafanya fellowship na vijana fulani ambao tulikuwa ni watumishi, tuko na moto wa kutumika, tukawa tunaenda vichakani huko misituni tunaomba. Sasa kuna mtu mmoja ambaye alikuwa rafiki yangu sana, tukawa tumepotezana. Kumbe yule mtu ameshakuwa mtu maarufu sana hapa Dar es Salaam, ameshapata hela nyingi huyo mtu. Basi sasa siku moja nikaona namba inanipigia. Hivyo nipigia nani, akajitambulisha. Akasema za siku nyingi. Akasema bwana, mimi niko Dar es Salaam, nimekuona bwana, wewe unakaje kijijini huko? Si utoke uje Dar es Salaam? Nikamwambia yani, unajua unavyokuwa umeshama kijijini, umeshama mjini umeenda kijijini, hata mawazo yako yanakuwa kama ni ya kijiji. Yani unaona maisha ya kijijini ni bora na uwezi ukarudi tena mjini. Kwa sababu mimi maishani mwangu sikutaka kutumika Dar es Salaam. Nilikuwa napachukia kulingana na ujanja ujanja ambao ninaufahamu wa watumishi, kwa sababu mimi ni kati ya mtu ambaye kabla ya kuyafahamu haya nilifanya research sana. Nilikuwa nikisikia mtumishi anasema anaenda nafanya research, ninajua nini kinaendelea. Sasa yule mtumishi siwezi kusema ni mtumishi wa Mungu, mtumishi wa shetani huyo, lakini mimi nilikuwa namjua kama ni mtumishi wa Mungu. Akanishawishi, bwana uje na kutumia nauli uje ufanye semina. Kiukweli nikajisikia vizuri kwa sababu nilikuwa karibia nakimbia kama miezi kadhaa, kama mwaka hivi kasoro sijakanyaga Dar es Salaam. Nikapanda gari, akanitumia 100,000, nikapanda gari, nikaenda, nikaja. Nilipofika tu stendi pale, kipindi hicho ni Ubungo, ananiambia sasa bwana mtumishi, mimi kwa leo hatutaonana, ilikuwa Jumanne, ila nakutumia 100,000, tafuta guest ulale ule. Alivyonitumia 100,000 kwanza nikafurahi sana, kwa sababu 100,000 kijijini kuipata ni shida. Sadaka unakuta ikijitahidi sana Jumapili 6,000, hapo Mungu ametenda muujiza. Lakini katikati ya ibada unakuta, katikati ya wiki unakuta 2,000, 1,800, 500 au hata 600. 50 50 nyingi. Basi mimi nikachukua roji pale Vatican upande huu kuna roji fulani hapo, nikawa nimelala kwa shilingi 15,000. Nilivolala pale asubuhi akanifuata akanipeleka kwenye hoteli. Ile hoteli kwa siku ni 120,000. Sasa nikahesabu mpaka Jumatatu asubuhi, nikasema hizi hela mbona ameharibu? Si bora angenipa tu mimi akanipa hizo hela then mimi nipange mwenyewe lodge gani nilale, kwa sababu wakati huo nilikuwa ninahitaji pesa walau nipate kispika cha kuchaji. Basi akanipeleka pale, kila kitu unapata pale, accommodation zote ziko pale, unakula vizuri. Alhamisi akaniambia, Jumatano akaniambia pumzika. Kwa wakati aliniambia semina inaanza Jumatano. Alhamisi akaniambia pumzika. Ijumaa akasema nimeandaa semina ya viongozi na viongozi wengi karibia 50, njoo ongee nao. Nikaenda pale nimevaa, yani nikijiangalia nilivyovaa na yeye na watu wa kanisa lake. Basi bwana msikilizaji, kama unavyojua, yani kama umetoka kijijini, mimi kule kijijini nilikuwa naonekana bonge la mtu, navaa vizuri kwa sababu ujue nilikuwa nimetoka mjini. Lakini zile nguo nimeshazivaa zimechakaa. Yani hata nimekondeana, ila mimi najiona niko tu vizuri. Sasa bwana, nilipoingia kwao nikajiona tofauti kabisa.
Ila nikasema Mungu tu nitie nguvu. Lakini Mungu alikuwa amenipa nguvu. Nikafanya semina na viongozi na nini. Yule mtumishi akanirudisha hotelini. Akaniambia jiandae kwa ajili ya ibada ya Jumapili. Nikasema sawa, nitajiandaa kwa ajili ya ibada ya Jumapili. Nikajiandaa, nikaomba usiku, nikaomba usiku. Mungu hakunionyesha chochote kibaya. Jumapili kwanza, siku ya kwanza anakuja pale, alikuja na gari moja, kiukweli nilishangaa sana. Ni kuna magari yanaitwa Fortune, sijui Fortune. Nadhani unayafahamu mpenzi msikilizaji, Fortune nyeusi. Basi sasa nikawa namuuliza hivi, haya mambo wasema mtumishi huko kijiji nimeshakwambia toka, wewe huwezi kufanikiwa. Basi Jumapili imefika, nimeingia kanisani kwake, watu wanaabudu sana, sio rahisi kugundua. Wanaabudu, wananena kwa lugha, wanaomba. Baadaye akasimama, si unajua tena hawa manabii fake hawa false prophets hapo wana Kiingereza kwa sana. Yani they are so smart. Yani ni watu ambao wako very smart, huwezi kuwajua. Kiingereza kipo, nini nini. Basi mimi nikasimama, mtu kutoka Bush, nikahubiri. Sasa wakati nahubiri, ninavyohubiri sisikii mpenyo, yani ule kwamba kuna kitu watu wanapata. Sisikii kama kuna impartation yote ambayo inaingia kwa mtu, nasikia kama vitu vinanirudia mimi. Nikawa najiuliza hii ni nini? Lakini yani ni mtu ambaye anajulikana sana, sio Dar es Salaam tu, dunia nzima inamjua. Nikawa najiuliza hii ni nini? Basi tulipomaliza pale, wala mimi sikumuita mtu yote kumuombea wala sikuomba maombi, nikamkabidhi. Yeye akasema leo bwana ni siku ya furaha, maana rafiki yangu miaka mingi hatujaonana. Kipindi hicho ilikuwa 2019. Hatujaonana miaka mitatu sasa. Sasa akanirudisha hotelini akasema wewe pumzika, kesho asubuhi nitakuleta nyumbani umsalimie shemeji yako na watoto. Kweli asubuhi akaja. Alivyokuja sasa nilitakiwa rudi nitoke saa 4, yani kuja kama saa 1, tukaenda kwake. Tulipokwenda kwake, nilivyofika kwanza nilisikia kama anapigwa homa. Ana magari kama 7 ya kifahari mazuri, ikiwemo VX, V8 nzuri kabisa, yani nzuri sana, nyeusi. Nilivyoiangalia nikaanza kushtuka, huyu mali kazitoa wapi? Lakini nikiangalia kanisa lake nasema yawezekana Mungu tu amemsaidia. Kiukweli mimi toka nakuwa nilikuwa siamini sana kama mtu anaweza akawa wa shetani afa akamtaja Yesu. Ilikuwa inanipa shida sana. Kumbe inawezekana, maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya, wananikiri kwa vinywa, kwa midomo yao, lakini mioyo yao haiko pamoja nami. Mtu anaweza akataja tu mdomoni, lakini moyoni haipo hiyo. Basi mimi nikapata mfadhaiko kwa sababu mtu umesoma naye, kwanza yule nilikuwa namzidi umri, pili hata neema ya Mungu nilipokuwa naenda kufanya huduma, yani yeye alikuwa anajifunza kutoka kwangu, kaka nifundishe, wago unafanyaje mpaka watu wanapona? Kwa sababu nakumbuka siku moja tumekwenda sehemu kuhubiri, Mungu akanipa ufunuo tu kwamba sasa leo uwape watu tu mikono. Nilivyokuwa tu nikiwapa mikono, kama kuna mtu ana pepo nakuta anadondoka. Ile ikamshangaza sana, akasema da, ila huyu mtu mimi ndo nilikuwa namfundisha, tuseme mimi ndo nimemlea katika huduma, kwa sababu yeye alikuwa bado. Sasa akaniambia, sasa mtumishi, najua saa 4 leo unatoka pale. Akachukua 800,000 akanipa. 800,000 akanipa, akachukua 120,000 akanipa, akasema lala mpaka kesho asubuhi. Akachukua 70 akasema utakula njiani, 50 nyingine utakula leo. Kihesabu inakuja kama M na kitu hivi 1,000,000. Kiukweli toka nizaliwe hiyo hela sijawahi kupata. Nikachanganyikiwa. Sasa nilivyotukagana akasema tutawasiliana. Yaani ni mtu ambaye hataki muwe karibu sana. Tutawasiliana. Basi yaani ana chenga chenga nyingi, ni mtu ambaye hataki, ni mtu ambaye ni mjanja mjanja sana. Ni mjanja, yani anakwepa kwepa, hataki nimjue kiundani. Basi sasa basi akawa anakwepa kwepa, baadaye alivyonipatia ile hela, nikasema hapa speaker sasa nimeipata. Mimi wazo la kwanza speaker, unajua unapokuwa kweli, unapokuwa umeitwa na Mungu, wewe hakuna kitu kinachokupa faida au kinachokufurahisha kama ukiona nyumbani mwa Bwana panabadilika. Yani kila pesa unayoipata unatamani vitu vibadilike nyumbani kwa Bwana, kwa sababu ndipo moyo wako ulipo. Mungu amekuita ufanye hicho na kifurahia hata kama kuna matatizo. Basi tukaagana pale, akasema nitakutafuta. Nilivyorudi pale hotelini mimi sikulala pale. Nikasema siwezi nikalipa 120,000. Karudi loji yangu ya 15,000. Nikapiga simu kule, nikakatiwa tiketi, nikaenda nikaifuata kwa bodaboda tiketi Kipindi hicho zilikuwa ni za karatasi tu, sio za online. Nikarudi pale nikalala. Nilivyolala hakunitafuta kabisa siku hiyo, na mimi nikamwacha. Asubuhi akaniambia, hoya, hey, mimi naenda Botswana kwenye kikao. Anapiga picha akiwa airport. Na hawa watu wana, yani ni kuna namna ambavyo yani ni watu ambao wana mipango fulani na logistics fulani, kwa sababu wakiwa airport pale unaona ambavyo anaagwa na waumini, tena magari kama hata nani amemsindikiza. Wanamuaga dadi nini na nini, ananitumia hizo clip video. Mimi nafadhaika tu, nasema Mungu wake ni mkubwa. Basi mimi nasema da, se Mungu nisaidie. Yaani huyu jamaa kweli hivi mimi kweli Mungu unisikiagi? Kumbe nisijue kwamba nyuma ya mafanikio ya huyo mtu liko jambo ambalo limejificha, kuna siri kubwa sana. Basi yani uweze amini mpenzi msikilizaji, pamoja na yote hayo Mungu hajawahi kuniambia chochote, yani hata kufunuliwa, kwa sababu mimi Mungu anasema na mimi kabisa kupitia ndoto mara nyingi sana, maono, naona vitu na vinatokea, lakini Mungu alificha. Unajua wakati mwingine Mungu anaweza akakupitisha kwenye jaribu, si kusudi ili akuangamize, kusudi ili akuimarishe, ujifunze. Na huenda Mungu angenionyesha mapema, ningeogopa, nisingekuja na nisingemjua kama huyo jamaa yuko hivyo. Basi nikapanda basi nikaelekea Bukoba. Sasa wakati nafika pale Kahama, kwa sababu kipindi hicho magari yalikuwa hayatembei usiku kucha, tukalala Kahama pale. Usiku anatumia message, bwana mimi niko Botswana, tutawasiliana. Nikamwambia nashukuru sana mtumishi wa Mungu. Basi saa 6 naingia Muleba pale, sababu Muleba ni kabla ya Bukoba. Kaingia Muleba, nikaenda nyumbani nikaoga. Siku hiyo Jumatano, siku ya ibada. Waliponiona washirika, bwana mtumishi, baba baba. Ujue mpenzi msikilizaji, kijijini watu wanampenda Mungu. Wanampenda Mungu. Sema watumishi wengi wapendi kijijini kwa sababu yani wewe usikilize tu utumishi wa kijijini, usikilizie. Maana mimi nishawahi kwenda sehemu kutumika na mtumishi mmoja, nikaagiza Pepsi. Yule mchungaji akasema, mtumishi naomba tugawane maana nina miaka 3 sijanywa Pepsi. Roho iliniuma sana. Kijijini watu wanampenda Mungu, lakini shida ni kwamba ni uchumi. Ndio maana mimi kati ya vitu ambavyo niko navyo kwenye maono yangu, kwa sababu mimi umri wangu bado mdogo tu, mimi kati ya vitu nilivyo navyo, nitakapoimarika hapa nilipo, nataka Mungu anisaidie, nitaanza kwenda vijijini. Yani itakuwa ni ratiba imepangwa ndani ya mwaka, vijiji 20 ndani ya mwaka vinafikiwa injili, makanisa yanakuwepo. Naamini Mungu atainua watu na Mungu atanisaidia. Basi nikaenda pale kanisani, watu wakashangilia sana sana sana. Sasa ni kuna washirika ambao nilikuwa wanajitoa. Nilipofika Kahama nikanunua simu za bei ndogo ndogo. Ujue mshirika kumnunulia simu ya 30,000 25 kijijini ni muujiza. Kanunua simu kama 5. Nikawapa wale simu. Yani watu wakashangaa sema hatujawahi kuona mtumishi wa Mungu kama huyu. Ikafika jioni akaniambia sasa kesho, yule mtumishi akanitumia message WhatsApp, kesho nitakuunganisha na mtu atakupigia, mtaongea. Ni habari njema. Akamwambia wewe ni habari njema tu. Basi ilipofika Alhamisi, sababu mimi niko full time katika ministry, muda wote niko kanisani, naamka asubuhi kama mfanyakazi anavyoenda ofisini, na mimi naamka saa 1 kamili nipo kanisani, naomba Mungu, nasubiri watu wa kuwafanyia maombi, kwa sababu ndicho kitu Mungu alichonipa. Basi na mimi siku hiyo nikawa saa 1 na karibia na nusu nipo kanisani nimetulia, nilikuwa na ofisi pale. Nikapigiwa simu. Pigiwa simu, huyo mtu akajitambulisha, anaitwa Dr. fulani kutokea Tanga, namba nimepewa na mchungaji fulani na prophet fulani. Kwa hiyo unasemaje? Akasema kuna maelekezo nitakupa, ameniambia nadhani tutawasiliana. Kamwambia sawa, sasa baba nitakupigia. Mimi nikakaa kanisani naomba, nasema sasa daktari ananipigia. Labda nikasema ni mshirika wake, labda ameamua, kwa sababu nilimshirikisha changamoto ambazo nilikuwa nazo. Akasema nitakusaidia. Akasema labda anataka nisaidie. Basi saa 7 ikapigwa simu. Ilipopigwa simu, daktari huyo akaniambia sasa, mtumishi wa Mungu, huyu jamaa ameniambia matatizo yako, mimi ndo nilimsaidia mpaka akafika hapo. Alivyofanya hivyo nilisikia moyo umeogopa sana, ila nikajitia, nikasema ngoja nimsikilize anataka kusema nini. Sasa najiuliza, wewe huyu amemsaidiaje? Kwa sababu ninachojua Mungu ndiye anayeinua mtu, na Mungu anakuinuaje? Anaweza akamtumia mtu lakini nataka nisaidie. Nikashtuka.
Kama amemsaidia nataka nisaidie na mimi kivipi? Akamwambia sawa, utakao nisaidieje? Akasema sasa yeye alikuwa huyo daktari alikuwa ameshajiamini kwa sababu huyu alimueleza kwamba huyu hana shida, lazima tu anajiunga, hana shida. Akasema mimi ni dokta wa chama cha ILLUMINATI. Akamwambia ILLUMINATI eh. Akanieleza. Sasa alivyonieleza, kabla sijaendelea nikakata simu. Nikagoogle nione ILLUMINATI kwa sababu mimi nilikuwa sijawahi nilichokuwa nakifahamu ni Freemason. ILLUMINATI nilivyosoma nikajua ni. Lakini pale kama vile naingiwa na roho kwamba kwa nini hata na mimi nisiingie huko mambo yaende vizuri. Ujue uvumilivu wa mwanadamu una ukomo. Waingereza wanasema climax. Yaani ni kuna sehemu mtu akishavumilia ikifika tu unakuta uvumilivu umekatia pale. Sasa na mimi nimevumilia sana. Yaani wewe fikiria ni mtumishi unakaa hata mwezi mzima hujawahi kushika 10,000. Ni jambo la ajabu. Sasa yule baba akaniambia na kutumia masharti 11 ya ILLUMINATI. Kabla nitumia, akanitumia akasema yasoma, ukishasoma nitafute. Nikaanza kusoma yale masharti. Hayo masharti nayakumbuka kama manne matano. Sharti ambalo nalikumbuka ilikuwa inasema ukishajiunga ILLUMINATI sahau kutoka. Yaani unapoingia pap sahau kutoka. Ukishaingia umeingia. Jambo la kwanza. La pili, wanadanganya. Mimi nausema uongo kwa sababu mimi nasema shetani ni muongo na ni baba wa uongo. Inasema kwamba ukishajiunga hakuna kafara ya binadamu, ila tu kila mwezi wa 9 tarehe kama 14 13 sikumbuki vizuri, utakuwa unachinja mnyama pale, watu wanakula. Na ndio maana ukiona makanisa, si yote, kuna makanisa yanapika vyakula si kwa kusudi baya, lakini kuna makanisa yanaandaa vitu ni kwa kusudi ya kutoa sadaka. Kila anayekula kile chakula, maana yake kuna namna ambavyo unakuta anaibiwa uwezo binafsi, unakwenda kuzimu kule. Au unakuta katika 100 waliokula 5 watakufa, lakini watakufa kwa njia tofauti, mkizani kwamba labda mtu ameugua, labda mtu amefanya hivi, kumbe vile vyakula ni vyakula ambavyo ni vimetolewa sadaka. Unavyojua kwamba katika Biblia Mungu anazuia kula vyakula vilivyotolewa sadaka kwa mashetani. Basi sharti hilo la pili. La tatu akasema mtu akikudhihaki usiwe na huruma, unaua. Mtu akikudhihaki kuna namna yani ukimtamkia neno, kwa sababu unakuwa umeshakuwa demonized, una nguvu za kipepo. Ukimwambia chochote mtu kinamtokea. Mtu akikudhihaki kama akasema wewe mchungaji gani nini, ndio maana unaweza ukaona mtu anaweza akasimama mbele akajitukuza kama Mungu, akasema mimi chochote ninachokisema wewe utakufa. Usiwadharau watu kama wale, wanakuwa na siri za gizani ambazo kwa nini anasema hivyo, ni kuna kitu kinamtia kiburi. Hiyo ilikuwa namba 3. Namba 4, wakasema kuna kila Alhamisi nadhani kuna nguo inatakiwa uvae. Ndio maana unaweza ukakuta mtumishi kila Alhamisi anavaa nguo nyeupe. Sio kwamba wote wanaovaa nguo nyeupe ni washetani, hapana. Kuna unakuta kila Alhamisi mtumishi anavaa nguo nyekundu. Kila Alhamisi, yani kuna siku maalum anapewa ya kuvaa. Na siku hiyo ni kuna vitu anakuwa anavifanya kwenye chumba chake cha siri. Yani tofauti na madhabahu ambayo mnaona kanisani, anakuwa na madhabahu ya nyumbani ambapo anachukua ule upako. Lakini jambo lingine wanasema lazima usaidie wasiojiweza. Unaona? Na masharti mengine nimeyasahau sahau. Sasa nilivyoyasoma nikampigia tena. Akaniambia sikia, wewe ni wa kwetu tu. Ananiambia hivyo, wewe ni wa kwetu na una nyota kali sana. Una nyota kali sana. Nyota yako inang'aa. Akaniambia sasa nitumie majina ya baba yako na mama yako. Mimi nikakataa kuyatuma. Akasema una wasiwasi gani? Akasema juzi juzi kipindi hicho ni kuna mtumishi, sintomtaja jina, ulifanyika mkasa hapa nchini. Kuna tukio lilimkuta. Kwa hiyo wao ndo walitumika kulizima. Tukio kubwa sana lilimpata. Wao wakalizima lile tukio. Sasa akaniambia uamini? Nikamwambia yeye. Akaniambia, akanitumia picha, video. Kwa sababu ameshajua na mimi ni mwanachama tayari naingia. Akanitumia video za watumishi ambao ni wa hapa hapa Tanzania, wakati wanapokuwa wanawaingiza kule, wanavaa mavazi yao na wanawaombea kwa kuwawekea mikono. Wanafukiza mauvuma nini, wanawaombea kwa kuwawekea mikono. Nikawaona kabisa kwa sura, ni huyu ni fulani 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 fulani, na wako hapa Dar es Salaam na watu wengi wamewaamini na wanaenda kule. Nikashangaa sana, nikapigwa na mshangao. Baadaye akanipigia akasema sasa utachagua. Akasema kuna jambo moja hapa, kuna pesa. Akasema mimi nina pesa, sisi ndo tunagawa pesa. Ukikubali ndani ya muda mfupi utakuwa mbali, utapata washirika, wabunge watasali hapo, mawaziri watasali hapo, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, viongozi wa serikali watakatika, kile utakachokisema kitakuwa kinakubalika. Sasa akasema Kama uko tayari. Akapiga video call kwanza. Alipopiga video call, kile chumba kilikuwa ni kikubwa, kimejaa noti za 10,000 10,000 na dola nyingi sana. Dola nyingi sana. Nilivyoziona nikasikia moyo kama unavutwa. Ujue Biblia inasema msimpe ibilisi nafasi. Sasa mimi tayari nimeshawapa nafasi ya kuwasikiliza na wananichimba chimba chimba, nikakuta kama moyo unafanyaje, unaanza kuvutika. Basi sasa yule jamaa akaniambia sharti tu la kwanza kabisa ambalo tutalifanya, unatakiwa ununue ng'ombe mweusi. Kisha nunua ng'ombe mweusi, yeye atasafiri kutoka Tanga atakuja. Na hizo gharama, jamaa yangu yule ambaye yuko Botswana sasa ni kwenye vikao, kumbe amekwenda ni kwenye vikao vya hivyo vya chama chao cha kishetani. Akasema gharama zote mimi nitamaliza, nitatoa. Kwa hiyo ninunue ng'ombe mweusi. Nikishanunua ng'ombe mweusi, yule jamaa atakuja usiku, hakuna mtu atakayemuona, tutachimba shimo, atamweka ng'ombe mzima, ataingia mle, atafanya mambo ya kitabibu, tutamzika yule ng'ombe. Akasema mwezi mmoja utakatika, kutakuwepo na mfumuko wa hatari sana wa watu. Kwa hiyo akasema niwasiliane na yule jamaa wa kule Botswana. Mimi sikuwasiliana naye, ila tu nikakata simu. Akasema mbona umekata? Nikamwambia, nikasikia kama hasira imeingia, akamwambia kumbe umenitia ujinga, kwa jina la Yesu na kuapisha ushindwe. Akasema dogo, sishindwi. Kaniambia hivyo hivyo, kwa sababu umetaka kujua siri lazima utaingia. Nikamwambia siwezi kuingia. Basi nikakata simu, nikambloko. Nikabloko na yule jamaa wa kule Botswana, rafiki yangu. Huwezi amini mpenzi msikilizaji, Jumatatu hiyo ilikuwa ni Jumaa, sasa inaenda Ijumaa. Jumatatu. Sasa yule wa Botswana kabla ya kumbloka akanipigia, akanitumia message akasema nitakutafuta na bastora popote utakapokuwepo. Nitakushuti utakufa tu. Umeshajua siri zangu nani, nitakuua. Basi nikaamua niite waombaji kanisani, tukafunga mpaka Jumapili, nikaeleza ukweli, tukaomba rehema, nikaomba rehema, tukafunga ile alikatulia. Jumatatu namba nimeiblock ya mganga yule, sijui mganga sijui dokta, nimeiblock, nikashangaa na hakipiga ananipata. Nasema amenipigiaje? Naangalia nakuta ipo kwenye blacklist, lakini akipiga inapatikana. Nikasema hii sio hali ya kawaida. Nikaanza kuomba ili nikate connection zote zile. Basi nikatulia pale. Haikunifuatilia hiyo hali. Nikatoka pale mwaka 2019 hiyo mwishoni. Basi 2019 mwishoni nikawa nimeondoka nikaenda Shinyanga. Shinyanga nilikuwa nafanya huduma na kanisa moja kubwa hapa Tanzania. Nilihubiri karibia vijiji vyote vya Shinyanga. Ndio maana mimi napenda sana utumishi wa vijijini. Nilivyohubiri sana, Mungu akaniambia muda wako umeisha, unatakiwa urudi Dar es Salaam. Nikaja Dar es Salaam. Kipindi hicho nahubiri Shinyanga, kulikuwepo na rafiki yangu yuko hapo Kariakoo. Alikuwa na biashara ya M-Pesa na anauza viatu. Nikamwambia rafiki yangu, kwa sababu nilikuwa nimepata hela kama milioni 7 na laki kama 8. Nikamwambia rafiki yangu nataka nifungue frame hapo ya biashara ya M-Pesa. Akasema bwana, Kariakoo kupata frame ni tatizo kidogo, ila tu unaweza ukawekeza kwenye biashara yangu, tutakuwa tunagawana faida, then siku ukitaka mtaji wako nitakupa, kwa sababu ni mtu ambaye tulikuwa tunasaidiana. Nikaamua nimpatie hiyo hela, na kweli tukaenda vizuri karibia miezi kama 6 mingapi. Sasa siku ambayo nahamia Dar es Salaam, ile hela nikawa naitegemea kwamba atanipa ile hela ili nipange nyumba, then nianzishe huduma, nipate sehemu ya kukodi, ninunue mabati, nianze huduma. Huwezi amini mpenzi mtazamaji, kumbe yule jamaa ile hela alichukua akaipeleka kununulia mpunga. Lengo lake alikuwa baya. Wakati anasafiri kutoka Mbeya, gari likapata ajali pale Kitonga, likamwaga mchele wote na watu wakafa. Kwa hiyo jamaa akawa amekimbia. Nikawa namtafuta hapatikani, nikaamua niende alipokuwa anafanyia kazi kwa sababu napafahamu. Kufika mahali pale naambiwa bwana, tayari jamaa anatafutwa na watu wengi, maana amepigwa sana na amekimbia. Nilijihisi kuchanganyikiwa. Wakati ule nakaa na mtu mmoja. Sasa nikampigia yule jamaa simu, alikuwa hapatikani. Ila siku moja nimeingia Facebook akakuta amelike picha zangu, nikamfuata inbox akanitumia namba ambayo anapatikana, akasema nimekutafuta kwa sababu wewe pia ni ndugu yangu, mimi niombee tu, nakaribia kufa maana nimepigwa sana. Basi bwana, yule jamaa nikamwambia siku nikitaka kwenda kuupanga utanipa tu godoro tu, akasema sawa. Basi yule jamaa alikuwa anakaa naye akakaribia kuoa, mimi nikawa mshenga wake, na kweli akafanikiwa. Mimi nikaama nikaenda kupanga, nikapanga huko huko Chanika ndani ndani.
Wakati nimepanga Chanika ndani ndani, nikaenda kuchukua godoro la kwa huyu rafiki yangu ambaye alipigwa hasara ya milioni 7,800,000 ya kwangu, akanipa na kafriji. Basi nikaanza maisha. Nikiwa kule Mungu akaniambia nirudi Ubungo niweke huduma. Nilipoweka huduma, huduma kwa kweli ilikuwa ngumu, haikwenda kabisa, ikashindikana. Nilikuwa na watu kama watano, sijui kwa muda gani, nikavumilia, kodi zikanishinda, kujengo likanishinda, nikashindwa yani nikajisikia hapana, nikaamua niache. Sasa nilivyoacha nikakaribia, ila sikuacha tu kwa kupenda, kwa sababu nilianza process za kuoa na nini. Sasa mtu ambaye nilikuwa nimemwachia ili nifanye mipango ya kuoa na nimalize, akawa ameanza tabia mbaya ya kutembea na mabinti na nini, akakuta ameshaharibu kanisa mahali pale, kwa sababu walikuwa mabinti kama wawili, akatembea nao na wakajuana, wakapigana, ndo kanisa likatawanyika. Basi nimeoa, nilivyooa Mungu akaniambia niende Gongo la Mboto. Nikaanza Gongo la Mboto pale, piga kazi, piga kazi, piga kazi. Wakati naendelea na kazi, kwa sababu pia hapo nimeoa, kuna ile ilipatikana kwenye siku ya harusi, nikaweka yote karibia milioni kadhaa, nikakodi ukumbi fulani, nimefanya huduma kama miezi mitatu, yule mama wakaibuka vita, akanirudishia pesa yangu. Ni story ndefu, lakini ninajaribu kukatakata. Alivyonirudishia pesa yangu, nikaamua nirudi, nikaenda Mbeya ambapo mke wangu alikuwepo, maana alikuwa ni mjamzito. Nilipoenda Mbeya, basi wakati nikiwa Mbeya siku moja nimelala hapo, napitia mambo magumu, lakini najiuliza kwa nini, kumbe bado au jamaa wananifuatilia. Sasa wakati nikiwa kule nikaota usiku kwamba nimefuatwa na ndugu yangu mmoja tajiri, akanambia nikupeleke ambapo wachungaji wenzako waga wanapata nguvu, wanapata utajiri. Nikikupeleka huko ukakubali, ndani ya muda mfupi utapata magari, utapata redio, utapata TV na utajulikana Tanzania nzima. Nikasema sawa, nipeleke nipaone. Tukaenda, tulipoenda lile jengo sijawahi kuliona toka nizaliwe. Tukafika kwenye hilo jengo, tulipofika kwenye hilo jengo, yani jengo la thamani sana. Sasa akaniambia uvue, vua. Mimi nikamwambia siwezi kuvua, mimi ni mtumishi wa Mungu. Akasema vua. Nikamwambia siwezi kuvua. Akamwambia yule reception, yule dada wa reception, hebu fungulia. Ona alivyofungua, nikaona watumishi wa Mungu wakubwa, wale wale ambao niliwaona siku ile jamaa alionitumia picha, na wengine sasa wakaongezeka. Nikaona wamechorwa 666, yani 66 mara tatu zile, yule mpinga Kristo amechorwa pale usoni. Nikaangalia pale, nilipoangalia pale nikashtuka sana. Sasa ubaya ni kwamba huku juu kwa tumbo wazi wamefunga vitaulo. Mimi nikatoka mbio, wakanikimbiza na mishale, wanarusha mishale inifikii. Ghafla nikashtuka kwenye maono yale. Mpenzi msikilizaji, nilikuwa niko nina hali mbaya, naumwa, nakaribia kufa, najisikia vibaya. Mke wangu akaniombea, nataka kuongea na ninaishiwa nguvu. Mke wangu akaniombea, lakini nikajisikia vizuri, nikaenda siku 5 sinyanyuki chini. Nikitaka kwenda uani mke wangu ananishikilia, naenda hivyo hivyo, narudi. Siku 5 nikapona, nikampigia na mchungaji wangu akaniombea, basi mambo yakakaa vizuri. Baada ya muda mrefu namuuliza Mungu, Mungu mwaka jana akawa ameniambia lazima urudi Dar es Salaam. Nikarudi Dar es Salaam. Niliporudi Dar es Salaam, basi tukajichanga changa na mke wangu, kuna kapesa kadogo tulikuwa tumekapata, tukakodi eneo Chanika kama unavyoliona hilo jengo hapo linalo kwenye picha, tukakodi eneo, tukanunua turubai na nini, tukanunua viti vichache hivyo na kachombo ka mziki, tukaanza kazi ya Mungu. Tulipoanza hapo kazi ya Mungu, huwezi amini mpenzi msikilizaji, kwenye tarehe 30 kwa mkia 31 kabla ya mchana nikapigiwa simu, namba imejaa 6666 nyingi. Nikasema hii namba haijawahi kutokea duniani kuipokea. Wakasema sisi ni wale wale tu tunakutafuta, ukikubali kujiunga maisha yako yatabadilika, maana tunaona umekuwa mgumu, lakini maisha yako unaona ambavyo hayasongi, una kipawa kikubwa, watu unaombea wakukumbuki. Na kweli inatokea, unamfanyia mtu huduma, hata kusema mtumishi vocha hii 5,000 2,000, hapana, wala hakumbuki kitu chochote. Basi mimi walionipigia simu nikasema hamtaniweza. Usiku nikaona kwenye maono kwamba wananiambia kwa sababu umekuwa na kiburi tutakuharibia kanisa. Ni kweli bwana, siku ya Jumapili ambayo siku ya kufunga mwaka tarehe 31, nimeamka asubuhi nikaenda kanisani. Nikasema nikifika niombe kabla ya kufungua vyombo. Nilipofika nikafungua vyombo bila kuomba.
Vyombo vimepiga kama nusu saa, nikaona vyombo vimeungua. Vilivyoungua tukavifungua fungua pale na mshirika wangu mmoja, havikukubali kwa sababu tayari kumbe wameviunguza. Basi nikawa nimemwambia yule mshirika avipeleke kwa fundi, kupeleka kwa fundi, akakuta kwamba bwana vyombo vimeungua kama yale maono niliyoyaona, niliyoambiwa kwamba tutaunguza hivyo vyombo. Basi mpenzi msikilizaji bwana, ilipofika Jumatatu nikapigiwa simu tena na namba fulani, kaniambia ni kweli umetushinda, kama umetushinda lakini hatutoacha kukufuatilia. Basi ashukuriwe Mungu kwamba alikuwa ameshanipa maelekezo kwamba kuanzia tarehe 1 nianze maombi ya namna fulani ya miezi kadhaa ili nihakikishe mambo yanakaa vizuri. Sasa ninachotaka nizungumze mpenzi msikilizaji, kama unavyoona hilo jengo, hizo picha pamoja na hizo video ambazo tumekuwa tukifanya ibada kanisani, tupo katika mazingira magumu. Unavyojua kwamba Biblia inasema njia ile ni nyembamba iendayo uzimani, na imesongwa na wengi na wanaoingia ni wachache, lakini njia ambayo inaenda upotofuni ni pana na waingiao ni wengi. Tuko hapa na tunaomba support yako kwa sababu ili jengo tunataka tujenge jengo huku kidogo watu wanamhitaji Mungu. Unaona mvua zinanyesha watu lakini wapo kanisani. Tunahitaji kama kiasi tu, mimi naamini ni ndogo sana kwa Mungu, kama milioni 4, ili tuweze kutengeneza vizuri na tuvute umeme pale ili tuweke kanisani na kazi ya Mungu iende. Na tunamuomba Mungu yani atufanikishe hilo swala haraka, kwa sababu mazingira sio rafiki, jua likiwaka na mvua ikinyesha. Mpenzi msikilizaji, kama unavyoona, tuna kwanza ni washukuru sana Mkoi TV kwa sababu imekuwa ni TV ya baraka, na nilipowasiliana na ninyi mkusita, mmeweza kufika na kunitembelea. Nadhani mazingira mnayaona, kwa kweli tunapata shida, maturubai yenyewe yanaharibika, najichanga na mke wangu tunanunua yanaharibika tena. Sasa tukawa tumesema hapana, tukaja na wazo la kutaka kujenga jengo la haraka ambalo ni jengo la mabati pamoja na miti pamoja na mbao za 2x2, 2x4 na miti mirunda pamoja na hayo mabati. Sasa kwa haraka haraka, wewe ambao unatazama unaweza ukatusapoti kwa jinsi Mungu anavyokugusa. Ili kanisa lipo jijini Dar es Salaam, Chanika Mwisho. Ukifika Chanika Mwisho ukisema naenda Zogowali unaweza ukaletwa mpaka kanisani, kwa sababu kidogo saizi kama vile watu wanaanza kulifahamu. Ukifika pale Chanika Mwisho naweza nikakuelekeza kama unahitaji kabisa kufika ili uniletee mchango au niletee mbao au niletee mabati, basi Mungu atakubariki sana. Lakini hata wewe ambaye uko mbali, uko nje ya nchi, uko Kenya, uko Uganda, uko Amerika, uko Uingereza, uko Sweden, uko Norway, uko popote pale duniani, Germany, Ufaransa, uko Dubai, uko Omani na nchi zote ambazo ziko hapa duniani, hususan watu ambao wako nje ya nchi ambao ni Watanzania waishio nje ya nchi. Najua sana Mkoi kwamba inafuatiliwa pia na Watanzania ambao wanaishi nje ya nchi. Kama unavyolitazama hilo jengo, hebu tuungane wote tuziteke baraka za Mungu wetu. Na tambua kwamba nilifuatwa nikakataa kwamba siwezi kujiunga, nitamtumikia Mungu wa kweli. Laiti ningejiunga leo nisingeweza kusimama mbele ya Mkoi TV na usingenifahamu wala usingeupata ushuhuda. Lakini kwa sababu nimekataa na ninasimama na Mungu wa kweli, naamini wako watu ambao mnaipenda kweli na mnapenda watumishi wa kweli ambao wako tayari kuifia Injili, ambao wako tayari kuteswa kwa ajili ya Kristo, ambao ni mimi hapa nimejitokeza mbele yenu. Hemu tuungane, muweze kunishika mkono, kwa sababu tumepiga uzuri. Mungu amenipa fundi hapa kanisani ambaye alinipigia hesabu ya haraka haraka kulingana na eneo lilivyo, akasema hapa tukitaka tujenge walau jengo la mabati pamoja na miti pamoja na vitu vingine vinavyotakiwa pale, akasema ikipatikana kama milioni 4 inaweza ikatosha. Sasa Mungu ni wa ajabu sana. Unaweza ukakuta Mungu amenileta Mkoi TV ili mtu mmoja yamkini ambaye unanitazama, unaweza ukakuta Mungu anamgusa mtu mmoja na anamaliza kila kitu. Lakini pia anaweza akakugusa wewe uwe na bati moja, bati mbili, bati tatu, bati 10, bati 20, kwa sababu tunahitaji bati 100. Unaweza ukaangalia ni jinsi gani na uwezo wako Mungu anavyokugusa. Nadhani tutawasiliana moja kwa moja kwa namba za WhatsApp, lakini namba za kawaida nitataja. Namba hiyo ambayo nitakutajia ya WhatsApp ndio namba ya kawaida. Kwa hiyo unaweza ukatuma mchango wako, na namba yangu Ni 0768 249 700, 0768 249 700. Hiyo namba iko WhatsApp na inapatikana kawaida, lakini namba ya Airtel ni 0695 963 409, 0695 963 409. Na yenyewe hii ipo WhatsApp, lakini pia inapatikana. Unaweza ukanitafuta kwenye hii, usiponipata unanitafuta kwenye namba nyingine. Na basi hizo namba zote nilizozitaja ambazo nimekuambia zote ziko WhatsApp na zinapatikana pia, hizo namba zinapokea hela. Unaweza ukatuma kwa njia ya M-Pesa au kwa njia ya Airtel Money. Hizo namba zote zimesajiliwa kwa majina yangu kamili ambayo ni Philipo Rweyendera Gregory. Philipo Rweyendera Gregory. Mungu akubariki sana wewe ambaye umesikiza ushuhuda huu, lakini pia Mungu abariki Mkoi TV, aizidi kuifanya kuwa TV kubwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inapeleka habari kwa Watanzania wote na watu duniani ili wapate kujifunza, kwa sababu tuko nyakati za mwisho. Na ninaahidi mimi endapo kama kupitia TV hii watu watainua mikono yao na kufanya kitu juu ya kanisa, siku nyingine Mkoi kama ulivyokuja ukayakuta mazingira yaridhishi. Sasa watu wakishafanya, pia nitaalika Mkoi TV, utakuja utachukua picha ya jengo na picha ya kanisa lilivyo, ili tuonyeshe watu kwamba kile mlicho kichangia ndo hicho. Naamini Mungu hatakuacha kama ulivyo. Lakini pia siku nyingine nikipata fursa nitatamani nije nizungumuze nini utawajuaje watumishi wa Mungu wa kweli na watumishi wa uongo. Na niahidi tu kwamba baada ya hili kupita, baada ya kukamilisha kwa habari ya ujenzi wa kanisa la kuabudia, ninaahidi Mkoi TV kama mkinipatia nafasi nyingine tena nitakuja kuzungumza tena mahali hapa kufundisha watu kwamba utawatambuaje manabii wa kweli na manabii wa uongo. Kwa sababu ninapozungumza manabii wa kweli maana yake ni watumishi wa Mungu wa ukweli na watumishi wa hongo, watumishi wa shetani. Kwa maana limekuwa likiwachanganya watu wengi, lakini mimi ninayo siri kwamba utawatambuaje. Maana ni baada ya kupita huko nianza kufanya utafiti nikawa nimegundua mambo kadha wa kadha. Lakini hata wewe unayenisikiliza, yawezekana una shida huko nje ya nchi, una shida huko Tanzania, huko popote pale, namba zangu ni hizo. Kama hauko ndani ya nchi, tumia WhatsApp nitafute. Mimi nimeombea watu kupitia WhatsApp na wamepona. Asubuhi ya leo napokea ushuhuda kutoka kwa mama kutoka Kigoma. Nimemwombea mgongo ambao ameumwa miaka 2 na miezi 8, na huyo mama amepokea uponyaji, na bila kumlazimisha nikaona ananitumia sadaka yake akimshukuru Mungu. Basi karibu sana. Karibu sana, na nikuombe tu unayenisikiliza, uende una mateso mengi sana, umeenda kwa waganga, unatamani kwenda kwa waganga, umebeba mairizi, una dawa ndani ambayo ulipoona mganga kwamba zitakuondolea shida. Nataka nikwambie, mganga ni pacha wa shetani, ni kibaraka tu wa shetani, ni kibaraka tu wa mchawi. Wewe njoo kwa Yesu. Yesu ndo kila kitu, yuko juu ya mambo yote. Ukija kwangu au ukinipigia simu, mimi sintakuuzia chochote, kwa sababu huduma ya Mungu ya kweli haiuzwi. Nirudie tena, miongoni mwa huduma ambazo ni za kijanja ni zile zinazouza vitu. Kishaona huduma inauza vitu, ikimbie. Huduma haiuzwi, ni bure. Kwa jina la Yesu utaponywa. Mimi nitakuombea bure pasipo kuuza vifaa vya upako, au kwa Kiingereza vinaitwa prophetic mantle. Eti prophetic mantle. Mimi tu ngoja nikwambie kitu kimoja mpenzi msikilizaji, nikufumbue kwa hili japokuwa nimesema ipo siku nitakuja kuongea vizuri. Hakuna mtu asije akakwambia bwana mimi hizi hapa ni gharama kwa ajili ya kukuza huduma. Kazi ya Mungu kama ameanzisha mwenyewe, atawagusa watu kwa hiari yao. Kama mimi hapa nimekuja kuomba, najua kuna watu watatokea wenye mapenzi mema kwa hiari yao, sio kuwauzia vitu. Kwa hiyo usidanganyike kwamba unanunua hivi vitu, hii ni fomu ya kumuona mtumishi. Hivi ni wapi Yesu ambapo alitaka ili kuonana na mtu alijaza fomu na akatoa pesa? Tufumbuke wa Tanzania, tufumbuke wa Afrika, tufumbuke, tutoke kwenye usingizi wa kiroho ambao umetufumba. Macho yetu yametiwa giza, macho yetu yatiwe nuru, tuone ya kwamba si sahihi. Hemu tuiendee njia kweli. Na wewe ambao uko Dar es Salaam, karibu, tutawasiliana, unaweza ukaja moja kwa moja mpaka kanisani, hata kwa kuabudu, wewe njoo na Mungu atakutokea.
Mkoi TV.